Mtazamaji wa Mchuchuma TV, leo hii nimefika katika kijiji cha Ikisa ambacho kipo kata ya Wemba. Tumekuja hapa na uongozi kutoka halmashauri ya mji wa Njombe ambao wametumwa na mkurugenzi wa halmashauri hii Bi Kulthum Sadiki. Lengo kuu ni kuleta baiskeli katika eneo hili ambalo tulifika jana kujionea hali halisi ya watoto ambao wapo katika kata hii wakiwa wanaishi katika mazingira magumu, na leo hii wameweza kuishukuru serikali kwa kuona na kufanya jitihada za haraka kuwaona watoto hawa na kuwaletea baiskeli ambayo itawasaidia katika mazingira ya hapa nyumbani, huku wakiahidi kuendelea kutoa sapoti katika familia hii kwa kuwasaidia misaada mbalimbali ambayo itakuwa endelevu na waweze kuwa na uchumi imara.
Taarifa au kazi yako uliyoifanya imeonekana na mkurugenzi kaiona, na ndio maana katutuma sisi maafisa ustawi na maafisa maendeleo tuje kwenye hii familia kwa ajili ya kujua mahitaji mengine zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba mahitaji hayo ni pembejeo kama mbolea, kisima, alafu shule, matibabu na mahitaji ya nyumbani, lakini finishing ya nyumba kwa maana ya kumalizia vioo. Hivyo vyote kwa pamoja tutavipeleka kwa mkurugenzi moja ili tuweze kuondoka kwenda kupambania mahitaji haya ambayo mwenzetu mama huyu anaweza yakamsogeza katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo mheshimiwa, nikukabidhi baiskeli ambayo imetolewa na mkurugenzi ili uweze kumkabidhi mama, ambapo mama sasa iweze kumsaidia. Lakini niseme tu kwamba nufaika nayo kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia watoto wao.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi Bi Kulthum Sadiki ambaye ameuona uhitaji wa hawa watoto na kutuletea hiki chombo ili kiweze kumpunguzia huyu mama mzigo wa kuwanyanyua nyanyua watoto. Pia tuwashukuru watu wa ustawi kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana. Na viongozi wengine tunawaomba mtusaidie na muige mfano huu ambao mtu akishaona tu anaanza kulifanyia kazi. Tunawaomba wadau wote mtusaidie kwa sababu mahitaji ya watoto hawa bado yanaendelea.
Mimi naitwa Celestine Manyika, ninaongea badala ya mwenyekiti wa mtaa wa kijiji cha Ikisa. Kwa kweli ni baada ya kupata taarifa kwamba kuna waandishi wa habari wanakuja kuangalia watoto wenye uhitaji maalum hapa Ikisa, na mimi nimeona afadhali nije. Nimeona ukweli watoto wanataabika sana, wako kwenye mazingira magumu. Kwanza kabisa tunawashukuru waandishi wa habari kwa kufika na kuona matatizo haya, hatimaye kupeleka kwa mkurugenzi na mwisho wamefika hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuibua matatizo yaliyoko huku vijijini. Pia tunamshukuru mkurugenzi kwa haraka haraka, kwa kweli watoto wamepata baiskeli ya miguu minne ambayo kwa kusaidia watoto kutoka nje na kurudi ndani, maana watoto hawawezi kutembea. Kwa jumla wake, kwa kweli sisi tunawashukuru sana serikali ilivyoona umuhimu wa haraka haraka na kutoa misaada hiyo.
Nikiripoti kutoka eneo hili la kata ya Wemba, mimi ni Michael Mwamlima na hii ni Mchuchuma TV.